Kulialia.
Hivi Simba
Usilie, usilie we Yanga, unalia nini? Na we ulisema kwamba ufungwi tena katika maisha yako. Awe Yanga, awe alo, mi Yanga, mi Simba mnyama milia kulialia.
Bana mzee wangu njoo basi tunani hapa bana mzee wangu tutulie. Njoo hapa. Hapa.
Mnyama mnyamani.
Hivi hicho kibao ni cha nani hicho kibao?
Eh?
Hicho kibao nilichokuwa nakipiga cha nani?
Kili mule huyo mtu mbaya.
Hebu kirudie nikumbushe kidogo.
Usilie, usilie we Yanga, unalia nini Yanga? Ulisema kwamba ufungwi tena katika maisha yako. We Yanga, Yanga Afrika itasema afungwi na asifungwe. Iye alifanya mnyama kipindi hiko, alikuwa hajafungwa tangu hajafungwa mpaka ile anachukua ubingwa kama kawaida yake. Mnyama mnyamani huyo.
Lakini nyie mmeshashindwa kumfunga sasa.
Nani?
Simba.
Ya, Simba kufunga Yanga?
Mmeshindwa kumfunga Yanga.
Yanga si unajua kampeni zao. Yanga kampeni sio mpira, mpira hawezi kuweka chini. Mpira hawezi. Mpira hawezi kuweka chini Yanga.
Mzee hapo kawimbo wako unamuumiza Macha kwa kawimbo.
Kampeni tu. Nani?
Kuna shabiki mmoja anaitwa Macha analia kwa kawimbo wako. Hebu karudie tena kwa kibao wako.
Lazima alie.
Hebu karudie tena.
Usilie, usilie we Yanga. Unalia Yanga, wewe ulisema utofungwa tena katika maisha yako, kikosi chako ndio bora, ulisema ufungwi. Sasa unafungwa, kwa nini unalialia? Leo alikuwa pale nyumbani eti, alikuwa kachagua uwanja eti, oh mimi naenda sijui Azamu sijui ndio uwanja wangu. Leo anabadilika.
Mmempokea lakini Yanga mmeshampokea vizuri.
Nani? Tumempokea kimwambia nenda. Kaja pale kumwaga mwaga maji eti ana gundu sio nini sio nini, akamwambia nenda kakae. Akigusa mechi ya kwanza waya atahama tena, sio taenda wapi?
Ataenda wapi sasa unavyoona kwa ushauri, kama mtaka kumshauri akiama aende wapi?
Ushauri wake aende labda Geita Gold huko aende.
Geita Gold.
Ndio uwanja wa nyumbani uwepo.
Aende Geita Gold, Nyankumbu.
Geita Gold Nyamkumbu huko.
Bwana jezi jana zimezinduliwa. Hebu niambie, acha ushabiki kabisa, weka pembeni. Timu gani imetoa jezi kali? Acha ushabiki, zungumza uhalisia.
Kama kawaida. Kama kawaida. Mnyama mnyamani lazima atoe jezi kali.
Mbona upande wa pili wanasema ile jezi yao ile ni profi. Yaani ile jezi ukiona tu hivi unaweza kupata mke.
Sasa
Yaani ile jezi ukivaa tu unapata mke, jezi ya Yanga ile.
wewe wapi pate mke? Usema kama mtoto wa mzuri. Sasa wao material sasa ndio hamna. Wanaiga sasa matio wanakuja kwa watu.
Wanaiga nani sasa? Wanaiga nani hao?
Tunaona kama Azamu.
Wameiga Azam. Jezi gani pale wameiga Azam bwana mzee bwana acha.
Ile njano, sasa njano ile njano ile.
Ile sio njano ile.
Ile njano unaona ile.
Ile njano umeiona vibaya, ile picha tu.
Ile njano ile sio
Baba ile picha ile.
ile sio njano. Njano kama njano, unaona rangi ya njano ile? Ile ndio rangi ya njano. Au unaona rangi ya njano? Njano kama njano, ile sio njano. Wamegaza wanakuja material ndio hawana.
Wanaiga Azam.
Wanapotea sasa hivi. Wanaondoka wanapotea sasa hivi. Mdogo mdogo wanakuja hao.
Bwana mzee, mimi niache nikaleka kibao bwana, niende pale, niache nikaleka kibao kale.
Kama kawaida.
Kaleka kibao, karudie tena kale kibao.
Usilie, usilie we Yanga, unalia nini Yanga? Ulisema una basi nenda basi.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa mwanzo mwisho.